Kwa ufupi tu nafikiri ni vyema tukajua jinsi gani tumejipanga kunufaika vyema na kinachoitwa mnyororo wa thamani, sababu ndani yake una vitu vingi sana.
Kimsingi kwanza nashukuru kwa kuleta hilo swala la masuala ya na kufaidikia mnyororo mzima wa thamani. Ndio maana tunatunga sera, tunatunga sheria, tunaweka na kanuni, na zote ni vitendea kazi vya kuweka mfumo rasmi wa jinsi uchimbaji utakavyofanyika kwa kunufaisha wazawa au Watanzania. Kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu, mwekezaji yeyote awe mkubwa, awe wakati, awe mdogo, lakini sana sana nilenge wakati na wakubwa, maana ndio wanaotoka nje na ndio ambao Watanzania wana hofu kwamba wanachukua fursa zetu. Wanapokuja kuwekeza nchini, sheria inawataka wahakikishe kwamba Watanzania wanapata asilimia kubwa ya fursa katika ajira na katika nafasi za uongozi. Kwa mfano sasa hivi wachimbaji wakubwa tulionao kama Barrick, walipoanza zamani karibu asilimia 40 walikuwa ni wageni, lakini sasa hivi asilimia 96.7 ni Watanzania. Ukienda pale country manager ni Mtanzania, operation manager ni Mtanzania. Kwa hiyo kimsingi ni kama Watanzania wameshakabidhiwa waendeshe sasa lile dude. Wageni wachache waliopo wako kama technical support, wale watu wanaokuja na teknolojia mpya, wanaosimamia operations zingine kama za kifedha na nini, kwa sababu bado mwenye ule mgodi anataka rasilimali zake azilinde na awe na jicho lake la karibu. Ukienda kule GGM, uongozi wote Geita Gold Mine, uongozi karibu wote asilimia 100, ukiacha wageni wachache wanaotoa hiyo technical support ni Watanzania. Lakini hatuishii tu kuangalia mnyororo wa thamani kwenye ajira, tunaangalia mnyororo wa thamani katika migodi yote nchini kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazopatikanika Tanzania, iwe rasilimali watu, iwe bidhaa ambayo inahitajika katika mitambo inayoendesha ile migodi, iwe ni shughuli yoyote ambayo Tanzania inaweza au huduma, tuseme huduma yoyote ambayo Tanzania inaweza ikatoa, lazima watumie. Sheria imewekwa hivyo, kanuni zinawataka hivyo, na wao wanatoa taarifa zao wizarani, sisi tuzione. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kusema tu mwekezaji ataleta watu wanaowataka kwa jinsi anavyotaka. Sisi wenyewe tunaangalia nafasi unayotaka kujaza. Je, hakuna Mtanzania anayeweza kufanya hiyo kazi? Vifaa unavyotaka kuleta, sisi hatuna hizo bidhaa, hakuna kiwanda cha ndani ambacho kinaweza kikatoa hiyo bidhaa. Kwa hiyo huwa tunaangalia hivyo. Swala ambalo sasa hivi tunaendelea kuangalia namna ya kuliboresha zaidi, kuna bidhaa ambazo wawekezaji wetu wakubwa wanasema hatupati vya ubora tunaohitaji. Na sisi kama Watanzania tunasema hata wale waliotengeneza ubora hawa walianzia mahali, tunataka tuone sample ya huo ubora.
Ndio.
Mnataka ubora gani tupatie? Na sisi tunaenda tunakaa chini tunaangalia namna.
Au sio Bwana Zibwela?
Lakini pia hatuishii hapo. Kama kuna Mtanzania mwenye uwezo wa kuagiza kutoka nje, baada maana inakuwa sasa wewe ndio umeshika ile biashara ya kutoa huduma. Wako Watanzania ambao wamepata hizo tenda, ndio wana import hivyo vifaa.
Ndio ana import sasa. Au sio? Sio kampuni ya kigeni import.
Wana import. Lakini hata hivyo sheria iliyopo inamtaka hata mgeni ambaye ndiye ameshika hiyo tenda ya kuleta kutoka nje, lazima afungue kampuni hapa na sio chini ya asilimia 20 iwe na mmiliki Mtanzania.
Isa hapa.
Hiyo pia ipo kwa mujibu wa sheria na kanuni ili ku safeguard hiyo. Lakini jambo lingine la msingi ambalo pia tunalizingatia ni kwamba kwenye masuala ya mnyororo wa thamani ambao hauangalii tu katika watu ambao wanatoa huduma, watu ambao wameajiriwa, tunaangalia pia kwa upana wake kwamba ni watu wangapi katika nchi wanapata ulaji wao kupitia uwepo wa madini pale. Ndio maana tunasema wakulima wanafaidi, wafugaji wanafaidi, wafanyabiashara hata wale waliofungua vibanda barabarani wanafaidi, wakina mamalishe wanafaidi, maana yake watu si wananunua bidhaa kutoka kwao. Kwa hiyo uwepo wa madini mahali ni uwepo wa uchumi katika nchi na katika jamii. Kwa hiyo kimsingi mnyororo wa thamani unatawanyika, unakwenda katika kila kona na engo ya maisha ya Tanzania pale ambapo migodi inaendelea, iwe ya midogo, ya kati au mikubwa, wote wanagusa.